Kuna kilimo cha mazao ya matunda na mboga mboga. Sasa hivi kinahitajika sana. Tunahitaji mboga za majani kila mahali ndani ya nchi, lakini tunaweza pia tukazalisha mboga za majani tukapeleka nje. Ndio maana kama serikali tunataka kununua ndege ya mizigo ambayo itakuwa na uwezo wa kusafirisha matunda, kusafirisha mboga za majani kupeleka nje. Kwa hiyo ni fursa ya pekee vijana wote wanaoweza kujiunga kwenye vikundi vya ushirika, kwenye vikundi vya kuzalisha, wakazalishe mboga mboga na matunda. Sisi tunashughulikia swala la soko. Jambo la pili, viwanda. Tunahitaji viwanda vingi. Viwanda vingi vinahitaji malighafi za kilimo. Ukitaka kahawa lazima uikoboe. Kwa hiyo tunahitaji viwanda automatically vya kahawa. Ukitaka chai tunahitaji viwanda vya kuchakata chai. Kwa hiyo viwanda vingi vinavyoendana na mazao ya kilimo vinahitajika kwa wingi sana. Jambo la tatu, sasa hivi mahitaji ya sukari ni tani 670,000 kwa mwaka na bado watu wanaongezeka. Tunawaomba, kuna fursa nyingi za kuwekeza kwenye kilimo cha miwa ili tuweze kuzalisha sukari ya kutosha nchini badala ya kuagiza. Kwa hiyo mimi niwaombe watu wote wanaoweza kuwekeza kwenye mashamba ya miwa wakawekeze ili tuweze kuzalisha sukari kwa wingi. Jambo la nne, tunahitaji mafuta ya kula ndani. Tunatumia zaidi ya bilioni 400 hela ya Tanzania kuagiza mafuta ya kula nje. Ardhi yetu ni nzuri, tuna uwezo wa kulima alizeti kwa wingi, tuna uwezo wa kulima michikichi, tuna uwezo wa kulima karanga, tuna uwezo wa kulima mazao mbalimbali, tukachakata mafuta kwa ndani, tukajitosheleza kwa mafuta ya kula hapa nchini. Kwa hiyo niwaombe wanaoweza kuwekeza kwenye eneo hilo, sisi tumejipanga vizuri. Jambo la tano, Wizara ya Kilimo tumeanzisha kitengo cha masoko kushughulikia masoko ya mazao yote haya ili tuwaunganishe hao wakulima na masoko waweze kujua kwanza nini kinahitajika huko kwenye masoko, lakini pia waweze kuuza mazao yao pale wanapokuwa wameyazalisha. Kwa hiyo niwaombe waendelee na uzalishaji katika maeneo hayo ya kipaumbele na tushirikiane katika kutekeleza programu ya kuendeleza kilimo awamu ya pili, yani ASDP2, ambayo ina msingi mkubwa wa matumizi bora ya ardhi, matumizi ya maji, kuongeza tija, ukibadilisha kilimo kiwe cha kibiashara na cha faida.